Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Kila mtu ana mtazamo wake. Kwanza wanatakiwa wajue kwamba sisi tumeanza mbali, hatujatoka from nowhere afu tukawa hapa tulipo. Mume wangu mimi aliniona kupitia movie na mpaka leo hii naishi kupitia sanaa, nafanya vitu vingi sana kupitia sanaa, na hiyo nadhani kwa sababu naitumia nafasi yangu vizuri pia. Maybe labda ni msanii bora, that's why I don't know. Kwa upande wangu mimi siwezi kusema sanaa inalipa sana wala siwezi kusema sanaa ilipi. Naona niko katikati. Kwa upande wangu mimi naona kama sanaa imenifanya nifanye vitu vingi sana ambavyo navifanya sasa hivi. Like sina kitu chochote ambacho nakifanya apart from sanaa, na ndio kitu ambacho kimenifanya mimi niwe Irene. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande wangu imenisaidia na imeniweka sehemu fulani, lakini kuna watu fulani ambao baadhi ya wasanii wanafanya sanaa, lakini kuna vitu ambavyo wanavipata havitokani na sanaa. Kwa hiyo wanakuwa labda wanapost labda kama ulivyosema nyumba, magari, nini, lakini havitokani na sanaa. Lakini kutokana ni msanii, mtu anahisi labda amepata kupitia sanaa. Hiyo ni mtazamo wangu. Kwa hiyo sio kwamba eti kila mtu akiona hivyo basi aingie kwenye sanaa kadhani kwamba sanaa itamtoa, si kweli. Sanaa ni hatua na mafanikio pia ni hatua, lazima uende ngazi kwa ngazi. Hauwezi tu kufika ukaanza sanaa leo afu ukaja kuwa juu, haiwezekani. Nachopenda kuwashauri ni kwamba kama kweli unaipenda sanaa kutoka kwenye moyo wako na unapenda kuigiza, unakaribishwa kufanya sanaa, lakini usije kwa sababu unataka kuonekana au kupata maisha fulani kupitia kwa sanaa. Utayapata kwa jina ambalo utalipata kupitia sanaa, lakini si kwa kazi ambayo utaifanya. E bana, sipendi kuwa muongo, napenda niwe mkweli. Kweli nafanya sanaa inaniingizia hela, lakini mambo ya Vogue nimepata kupitia njia nyingine ambayo pia sanaa ilinisaidia nikaipitia hiyo njia. Kwa hiyo unaweza kupata una fursa. Bosi wangu Ruge alisema fursa, unaitumia fursa. Kwa hiyo nilipata fursa ya kuingia kwenye sanaa na mimi nikaitumia ile fursa kutumia njia nyingine kupata vyanzo vingine vya hela, ndo nikanunua ile gari. Sio moja yako.